Naibu Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga akijibu suala katika kikao cha Baraza la Wawakilishi amesema juhudi zinazochukuliwa ni pamoja na kupanda miti ya mikoko katika maeneo ya fukwe za bahari na kutoa elimu ya kukabiliana na majanga yanayotokana na athari hizo.
Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia athari hizo na kurejesha maeneo yaliyoathirika, ikiwa ni pamoja na kupanda miti ya aina mbalimbali hususan mikoko na mikandaa na kujenga matuta na kuta maalum kwa baadhi ya maeneo ili kuzuia uingiaji wa maji ya bahari katika maeneo ya nchi kavu, kuelimisha wananchi kwa kupitia vyombo vya habari, semina, mikutano ya kamati za wavuvi pamoja na kukusanya taarifa za kina.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale imesema kiasi ya watalii 11,006 wametembelea katika maeneo ya vivutio vya utalii mbalimbali vilivyopo Zanzibar. Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Chum Kombo Hamisi akijibu suala katika kikao hicho amesema pia wizara imejipanga kuhakikisha wanapokea na kuwapatia huduma stahiki watalii wa ndani na kushirikiana na wadau wengine wa sekta hiyo muhimu.
Wizara inatambua hilo na imejipanga kikamilifu katika kuwapokea na kuwapatia huduma stahiki watalii wa ndani kwa ufanisi zaidi kwa kushirikiana na wadau wenye kutoa huduma katika maeneo mbalimbali ya kitalii. Watalii 11,006 ndio waliotembelea katika maeneo yetu mbalimbali ya vivutio vyetu.
Kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.